Mbali. Bana, kama kwa muda kidogo sasa kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea kujadiliwa japo kwa limezaliwa, yani kutoka kwenye jambo moja likazaliwa lingine katika mambo yanayofanana fanana hivi.
Ya. Ndio.
Sasa.
Sasa kama wiki tatu hivi
Ndio.
wanaume tumekuwa tukijadili jambo fulani. Naomba na leo kwa sababu tuna muda hapa tuliweke vizuri, na leo tuna mwenezi hapa naye atatuambia katika uzoefu wake kwenye haya mambo. Kwa sababu hapa tunashare uzoefu tu katika mambo mbalimbali, pengine umeyaona mahali na hivi au vyote.
Au nimeishi nayo au yamenikuta au rafiki yangu.
Je, mwanaume usipotekeleza baadhi ya majukumu yako au majukumu yake mwanaume, baadhi ya majukumu yako usipoyatekeleza kama vile kumnunulia mkeo simu, kumpa pesa ya kwenda kwenye kikoba, kusuka nywele za gali zile, kununua nguo ambazo zinaendana na fashion fulani au viatu fulani ambavyo kwenye fashion. Usipoyafanya hayo, inaweza kuwa sababu ya kumfanya mwanamke asiweze kukuhudumia mwanaume kama mume wake zile huduma muhimu.
Yeah. Inaweza ikawa sababu, ndio.
Umemaliza?
Inaweza ikawa sababu. Inaweza ikawa sababu kabisa. Unajua Fanje, ukijikuta, babangu aliwahi kuniambia, babangu mzazi, ukijikuta umezaliwa ukiwa wa kiume, jua wewe ni wa shida.
Shida tena kwamba
Kwamba unatakiwa wewe mwenyewe ujiangalie, lakini baadaye umpate huyu mwanamke maisha yake na kila kinachomhusu chote ukiangalie wewe, na baada ataleta watoto na wenyewe uangalie, bado kuna ndugu na jamaa hujawagusa wazazi. Yote ni majukumu yako na yote unatakiwa yakamilishe kwa 99% kama sio 100.
Nakumbuka vitu vilivyotajwa hapo ni vitu vya luxury,
Ndio naelekea huko.
Unajieleza.
vitu vya luxury,
Sio anasa. Hapana. Hapana.
Sio hanasa.
Sio anasa. Je, amesema kwa mfano kununulia simu mke wako ni anasa simu?
Kwa mfano. Ehe, ya aina gani?
Kivipi?
Ya aina gani?
Haijatajwa simu hapa, haitajwi. Haitajwi.
Simu mimi nitanunua.
Haitajwi simu, haitajwi. Haitajwi simu aina gani nimesema?
Ndio maana nakwambia wewe simu ya aina gani?
Haitajwi simu ya aina gani? Hapa haitajwi, sawa? Hiyo ni moja.
Haya taja. Ehe.
Hiyo ni moja. Hiyo ni kumpa pesa ya kikoba. Mbili. Namba tatu, kununulia nguo za kwenda na fashion, sawa? Namba nne, viatu na mengineyo.
Pea saba na mengineyo.
Viatu na mengineyo.
Ehe.
Hayo
Ambavyo ukiangalia kwa makini vitu vinavyotajwa ni vya muhimu.
vya muhimu. Vya muhimu.
Fanje, kiukweli kwa maisha ya kisasa ya utandawazi ambayo yanaanza mwaka 1995 kuja huku, utandawazi, mwanamke usipompa vitu ambavyo shoga zake wanavyo, itabidi atafute namna ya kuvipata, na hapo ndio mwanzo wa migogoro ya ndoa nyingi za kikwetu, za Kiafrika Afrika. Ameenda kwa shoga zake wanamiliki smartphone,
Alafu yeye anatumia kitochi.
alafu yeye anatumia kitochi. Siku hizi wameshaenda mpaka kwenye, acha ya hizi smartphone za kawaida, kwenye iPhone.
Takiwa wewe na simu tu, simu.
Alafu akikuangalia kiukweli kabisa wewe mume wake uwezo wa kumpa hicho kitu unacho, alafu unamnyima.
Unao.
Mimi nafikiri kama mwanaume sio sawa.
Kwa hiyo yeye ana haki ya kukunyima mahitaji yako muhimu tu kwa sababu hiyo.
Yaani kwa mfano, ngoja nifafanue, ngoja.
Ana haki kwa sababu wewe si umemnyima pia.
Ngoja, ngoja, ngoja mwenezi. Tulia mwenezi, tulia wewe. Tulia wewe, nyepesi sana kwa mlinda mlango.
Ana haki.
Hii kwangu nyepesi sana hii, kwangu nyepesi mno. Kwangu nyepesi ndugu yangu, hii sio nzito kwangu. Iko hivi. Mke wako sio simu hujamnunulia. Kwani hata labda alikuwa nayo ikaua labda kioo, sawa? Sasa anataka naye aperuzi. Sasa hujafanya hivyo. Ukija usiku sawa amelala.
Ila simu ya mawasiliano anayo.
Sawa, na asema mimi sitaki. Usibaadaye usiku unapomsogelea na anazidi kusogea. Unapomsogelea au kansa anakuambia hata hicho kitu unachokiwaza sina furaha nacho kwa sababu yaani sina furaha nacho.
Na wewe hujanifurahisha.
Kwa sababu simu yake.
Kwa sababu na wewe hujanifurahisha.
Kwa hiyo hicho unachokitaka wewe sina furaha, sijafurahi. Tuko hapo sasa. Maana sana tusikuzungumze sana, tuingize kwenye nani? Twende sawa.
Kiuhalisia Fanjei, wanaume wengi sasa hivi wanaumwa hizi mbavu hizi kwa kupigwa hivi visukosuko na wake zao.
Mbavu.
Kwa sababu gani? Wameshindwa kutimiza mambo muhimu kama hayo. Wao wanaweza kuviona kwamba ni vitu vidogo vidogo, kumpa hela ya kusuka, kumfanya awe wa kisasa, vidogo vidogo, lakini yeye anapoviangalia kwa shoga zake, wanaoita shoga zake, vinampa shida. Kwa hiyo kama ameamua kutulia katika ndoa yake, ataanza kukufanyia wewe action, lakini siku ukitimiza, na wewe siku hiyo utafurahia kuliko siku yoyote ile.
Sasa hiyo ndio sawa? Hiyo ndio sawa?
Yaani cha muhimu hapa, mwenezi Moses, tunachotaka wewe kama wewe kwenye hili aliloliuliza Fanjei wewe kama wewe hapa unalionaje?
hapa, Tatua, weka, nyoosha kitu spidi, sitaki
Mimi katika kunyoosha
Unasema wana haki ya kuyachukulia hivyo.
Naona kwa sababu yeye ana adhabu ambayo anaweza kukupa.
Kwa hiyo anatumia hiyo adhabu, kwa hiyo anatumia mapungufu ambayo sijafanya kwenye counseling.
Au ana shinikizo la kukufanya wewe. Yeye ana namna ya kukufinya zaidi ya kukufinya kwa njia hiyo.
Hapo kati. Hapo kati Kwa hiyo atumie huu mwanya hapo kati kunileta hapo kati hapo.
Okay.
Maana naona kama kuna jinsi kitu kama haieleweki, inaeleweka kama inakuwa ngumu ngumu.
Inaeleweka. Ile ambacho uelewi nini hapo?
Kwa hiyo wewe mwenezi umechukua nafasi hii kutumia chombo hiki kikubwa namna hii cha habari, kama hiki, maana kinasikika na watu wengi, kuwalisha kwamba wanawake Wako sahihi.
wako sahihi.
Ngo tulia. Tulia, hapo umekuja kwanza, hapo umekuja mwenyewe. Mimi hapo umekuja mwenyewe, kaa kutulia, sawa? Tulia, tulia. Wewe unaongea kwa sauti kubwa na wanawake wakusikie kwamba ikitokea mwanaume hajatimiza mambo kama hayo tuliyotaja au baadhi au yanayofanana na hayo, sawa? Mwanamke achukulie mapungufu hayo mbaya mmea kwamba sina furaha na hilo jambo.
Kuna mengine ambayo huwa tunayaona ya sasa upande mwingine wa shilingi. Kuna baadhi ya wanaume kwenye jamii hujisifia kuhusu mke wake. Anasema mke wangu hana makuu. Awe na simu asiwe nayo. Maadam pale nyumbani tuna amani, anakula na mahitaji mengine ya muhimu, lakini simu, sijui kwenda kikoba, sijui nini hizo, hata akikosa hana makuu.
Yeah. Ni kweli ulivyosema, upande wa pili wa shilingi huko staili hiyo. Mtu anakuambia kwamba mimi mke wangu bwana, maelewano yetu ndani tulivyoelewana, sofa yuko ndani, analala, anakula, anavaa, hataki kuchagua kwamba alazimishe kumetoka fashion, lazima aipate hiyo fashion. Umeona? Kumetoka simu, yeye alimradi anayo simu yake, mawasiliano nampata na nini, sijui lazima apate pangusa smartphone nini, sababu hivyo ndo maana tunasema tunaweka kile kitu luxury. Unaona hiyo, yani unalazimisha kuwa na kitu ambacho hakikusaidii wewe, bali na wewe unacho uingie kwenye style ya maisha, watu wakuone. Wako watu ambao kama amemdhibiti au amekubaliana na mke wake ndani, mwenzi wake, unaona kwamba sie maisha yetu yako 1 2 3, naomba tuende hivi kama tunavyokwenda. Vitu muhimu vya msingi kwenye maisha yetu kwa sasa hivi tufanye 1 2 3 hivi, hutakosa, utakuwa navyo. Na hivyo hivyo pia yamkini kuna siku kama mwanadamu tunapotembea, kuna siku nateremka chini, kuna siku napanda juu. Kwa hiyo tuwe tunaelewa hili. Mkisha kuwa mmeeleweshana na mmekubaliana vizuri, huo upande unaosema upo, huo upande upo na umetulia. Na wengi ni upande mzuri, kwa sababu ni upande wa masikilizano.
Ni upande mzuri, ni upande mzuri. Huo ndio upande mzuri.
Huo ni upande wa masikilizano kwenye haya mahusiano, kwenye hii ndoa. Hawa ni watu wanaosikilizana, na hautasikia kuna ulalamishi kapigwa mtu kipepsi au kapelekwa sijui kwa nani baba paroko, sijui wamekuja sijui kuna nani, unaona zinaanza mambo yako kimya, wanaendelea wenyewe ndani vizuri. Lakini huu upande huu wa matamanio ambao sasa umekuja na kwambia nimeenda kwa kina nani, nimemwona tena juzi kaletewa mbili nyingine, Samsung Lite sijui nini, huo upande huo huoni ndani mzee. Huo upande ndo huu tunaosema, huu upande huu huoni huo, yani uingii penalty.
Lakini Mwenezi Moses hapa anaunga mkono.
Upigi.
Kwa nini unaunga mkono? Pengine ndio unadhani kwamba ndio unamfanya mwanaume achangamke aweze kufanya kutafuta kwa bidii, au sababu ni nini?
Yes, moja ya kitu cha kumfanya mwanaume achangamke pia nadhani mimi kwa akili zangu za kawaida ni kuwa na mtu wa kukuchangamsha.
Ikiwa mkeo amekwambia labda kwa sababu mume wangu nina kikoba,
Ndio.
Alafu hujampa hela.
Hujampa hela, sawa? Afu ukaja sasa yuko usiku sasa, sawa? Kugusa, amevaa kaptula hizi.
Jinzi za kutosha.
Kaptula hizi amevaa? Utapita, utafanyaje wewe? Utajisikiaje?
Nitachukulia kwamba leo bahari imechafuka.
Na kesho yake?
Hivyo hivyo, hamna shida.
Na kesho yake hiyo hela hujapata.
Hamna shida.
Na kesho yake?
Yaani hamna shida.
Wakaa mwezi hela hujapata.
Yes, kaamua kukaza na mimi inabidi kwa sababu sina muda huo, sina namna.
Moyoni mwako?
Utakuwa na mahusiano wewe?
Moyoni mwako je?
Baba akosei.
Ushamtupia baba.
Achana baba wewe, achana baba. Baba gani? Baba gani?
Mimi si mwanaume, yeye kashaamua kukaza. Baba hapa akosei.
Nasema hivi.
Hapo nitaangalia cha kufanya.
Naomba tuwasikilize wadau.
Wacha kuniambia maneno wewe. Wacha kunileta.
Kwa sababu huwezi ukampiga, huwezi ukamfanyaje. Wewe kama mwanaume utaangalia unamalizaje mambo mengine.
Kivipi sasa? Unamaliza kivipi?
Nini unamalizaje?
Shida haiko katika kupiga wala ni shida ni wewe kukosa huduma.
Baba Faza Paranja kashaamua kukaza. Yani kashaamua
Vibukta kavaa vibukta kavaa hivi. Vya jinsi vimekatwa kwa chini, vimekatwa vifupi, vimekatwa. Mvaa viwili. Hata kukuto.
Naomba
Yani akishaamua kukaza, wewe angalia namna ya kuishi.
Una namna gani? Na nini mke wako namna gani? Namna gani? Namna ipi?
Naomba tuwasikilize wadau.
Yes.
Namba yetu ni 0759000992 na 0686626111. Hello.
Wanaume na majukumu. Shalom.
Shalom, karibu.
Hatupo.
Studio kumenoga.
Hatupo. Hatupo.
Jamani, mnatufurahisha lakini hiki kipindi. Ila sasa naona besti yangu Filomena kwa kupitia kipindi cha wanaume na majukumu kaona wabane wa baba fulani hivi. Hebu Filomena.
Kivipi? Filomena.
Shalom pamoja na mtoto na wageni hapo studio.
Shalom, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa nasikiliza kipindi na wateja wangu hapa wanaume na majukumu, nikasema tu naomba basi kama wanaume mchangie mada na wanaume wenzenu ili tujue tunafanyaje.
Safi.
Kwa hiyo niko na mgeni mmoja hapa, babangu karibu.
Shalom.
Naam.
Shalom, shalom.
Shalom, karibu sana bwana. Tunaongea na nani?
Unaongea na Elisha Simon.
Elisha, karibu sana bwana. Kuna jambo hapa bila shaka umelisikia. Hebu tunaomba mawazo yako.
Huu mjadala mimi nimeusikia. Nimeuelewa. Lakini sasa mimi nataka kusimamia kitu kimoja. Unajua mwanaume na mwanamke, yaani kabla hamjaoana, lazima muwe si mnakuwa marafiki. Mnakuwa marafiki. Mwanamke lazima akue kwa sababu hamwezi mkakurupuka tu mkaoana, sio labda mkakutana leo kesho ukamwoa mwanamke. Hapana, lazima kwanza kuna ule urafiki. Na kabla mwanamke hujamuoa lazima ajue kwamba mtu maisha yake akoje na kipato chake kikoje. Sasa kwa kuwa kama kipato changu mimi labda kwa siku mimi au kwa mwezi kipato changu labda ni 100,000 au 200,000 mfano, natoa tu mfano, labda ni 200,000. Sawa? Ile 200,000 nikiipata lazima niipangie kwa sababu ya majukumu pale nyumbani. Kwa sababu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ni kweli mwanamke kuna mambo ambayo anahitaji. Lakini lazima aangalie kwanza kipato cha mume wake kwanza.
Sawa. Pamoja na hayo yote ambayo umeeleza, ikatokea kwa mfano huo huo uliotoa kwamba kuna 200,000. Mwanaume umeipangilia, imeishia kwenye mambo muhimu kwa maana ya chakula na vitu vingine. Lakini haijatosha, yeye bado anahitaji hela ya kikoba Na simu pia, simu yake imepasuka na hivi.
na simu.
Je, ni sawa kwa yeye mkeo kusema kwamba hana furaha na wewe akakukazia kwamba hakupi mahitaji yako muhimu?
Anavaa bukta mbili za jinsi.
Sio sahihi, kwa sababu kila jambo lazima mzungumze, mkae ndani ya nyumba mzungumze. Pamoja na kwamba kipato changu ni hicho, lakini lazima nitazungumza naye kwamba kama simu imepasuka kioo, basi kuna kupeana muda.
Huwezi ukamfosi mtu, labda kama ni hitaji, kama ni simu imepasuka kuweka kioo, ukataka kioo kiweke ndani ya kesho, hapana, haiwezekani. Lazima akuvumilie, lazima na wewe mwanaume lazima ukae naye mjadiliane kwamba ni kweli simu yangu imepasuka kioo, unaweza ukanipa kama wiki moja au wiki mbili nikurekebishie simu, hapo kuna shida?
Mwenezi hapo anasema lazima mwanaume
Sasa huo
Sasa umempa hiyo
upambane.
hiyo wiki mbili.
wiki, amekupa hiyo wiki au wiki mbili hujatimiza na ameamua kukukazia, unafanyaje?
Hiyo wiki mbili. Hoja
Atuambie hapo.
Akinipa
Hiyo wiki mbili amekupa.
ndio
Unakosa hiyo pesa ya kumtimizia anachokitaka. Msimamo wake ni ule ule bado, msimamo wake ni ule ule, anavaa bukta mbili. Bukta haivuliwi.
Na haimaanishi kwamba akikwambia wiki mbili kwamba utakuwa ndo tayari umepewa huduma, upewi.
Hapo usubirishe. Kula chuma hicho. Kula chuma hicho.
Ni changamoto hapo,
Endelee
Sema hapo ni changamoto.
changamoto
Hiyo ni changamoto.
ni changamoto kwa sababu itakuwa ni changamoto hapo.
Kwa hiyo wewe unaishia wapi sasa?
Mimi sasa cha kufanya hapo
Haujui. Mpe simu.
kwa sababu sasa kama kwa mfano sasa mwenzangu ndio hivyo, nimemwelewesha na bado amenuna na mahitaji yangu ya msingi hataki kutoa,
Amesema amechoka, hana furaha. Hajamfurahisha.
hana furaha.
Mpe raha, mpe raha, mpe raha mama. Hamna Kiswahili. Mpe simu Filomena.
Sasa hapo yaani yes, leo sasa sijui nitafanyaje hapo ndani sasa, kwa sababu hiyo nyumba imekuwa kaa la moto, alafu haikaliki sasa, na simu kinahitajika kifanyike.
Mpe simu Filomena, wewe mpe simu Filomena, mpe simu. Apeane simu.
Kuna mdau hapa, mwenezi hapa studio anasema kwamba ikiwa hivyo basi na yeye na mwanaume unatakiwa kuishi hivyo hivyo, kukubaliana na hali.
Ni ngumu, ni ngumu kwa sababu mnavyoishi ndani sasa, kama mnaishi ndani mmenuniana,
Okay.
Hamjanuna. Hamjanuna. Ni hapo tu night. Kununa hamjanuna, mnacheka, lakini kufika hapo tu ndio saa tu.
hujamtimizia hata yeye atakuwa na furaha na wewe.
Eh. Furaha naye mama anakupikia, maji ya kuoga anakuwekea bafuni kila kitu, lakini hapo tu kwenye shughuli ndio.
Kununa januna kabisa, mpaka TV mnatizama pamoja, mnakula pamoja.
Anuni kabisa, sana nacheka. Mabusu nini, mabusu kama kawaida, mabusu. Hapo tu. Haya sasa.
Jamani, mgeni sijajua.
Hamna jamani hapa. Hamna cha ujamaa hapa. Jamani ujamaa, hamna cha ujamaa wewe ongea.
Naomba wanaume na majukumu. Mimi niseme kwamba mwanamke hapo utakuwa umemfungulia mwanaume mlango fulani wa kufanya vitu ambavyo havifai. Mwisho wa siku ukija ukivigundua, lazima vitakuumiza, kwa sababu tunavyojijua sisi wanawake, unajua, ndio ni kuendana na alivyosema baba hapo. Alisema kwamba kabla hamjaoana kila mmoja amejua maisha ya mwenzake. Sasa inapotokea unamuomba kama mwanaume, maana by the way hamna mwanamke asiyetamani kuona mwanaume wake anamfanyia kitu fulani. Hiyo inatupa raha bwana. Lakini mbali na hayo, nimekupa muda nikaona umeshindwa, sina haja ya kufanya kumruhusu shetani aingie ndani ya nyumba yangu kwa sababu umeshindwa kunitimizia matamanio yangu fulani. Mimi ninachoamini, ukiwa kama mwanamke lazima usimame kishujaa, lazima usimame uoneshe uwanamke wako, kwa sababu siku zote anayejenga nyumba ni mwanamke, sio mwanaume. Mimi ninachotakiwa kufanya nikiwa kama
Sasa msimamo si ndio huo? Msimamo wako ndio umeonyesha sasa kama bana bukta mbili ndio msimamo wako huo. Sasa msimamo gani tena unaonyesha?
Hapana, huyo anakosea. Mimi niko against na hilo. Ukiwa kama mwanamke, nimekupa muda mume wangu, sijui mwanaume, nimekuomba ukaniomba, lakini imefika hiyo siku labda tu wiki mbili kama mlivyosema, nikaona umeshindwa, sina haja mimi ya kuendelea kukaza. Lazima ili na mimi niweze, unajua mwanamke na mimi nikiachia moyo, nikiachia amani itawale, kuna namna Mungu atakufungulia wewe milango ukiwa kama mume ndani ya nyumba na riziki itakuwepo.
Miezi mitatu.
Mimi ninavyoona Hata ingeenda mwaka kama ile simu imeshindikana kutengeneza, kaka Agustino, nitasimama mimi kishujaa.
Miezi mitatu. Acha kudanganya wewe bwana.
Hapana, kuna wanawake wako ambao ni ujeuri hivyo, lakini kwangu mimi kama Anita nasimamia
Anita.
Ni sawa, ni mawazo yake.
msimamo wangu.
Anita, mawazo yako ni mazuri, lakini kuna lile ambalo mnaongezea, unasema na ndani ya wiki 2 hiyo kama utakuwa bado haujanitengenezea, mimi nikirudi nitatengeneza mwenyewe.
Sikiliza haya, anayefanya hivyo bado pia hatumii hekima, kwa sababu mimi nimekaza, kama mnavyosema, nimekaza, nimekaza. Mwisho wa siku mwanaume wangu nikaja kugundua umeenda nje huko, umeenda kufanya vitu vyako huko, kisa tu kwa sababu
Huwezi kujua, utajuaje? Huwezi utajuaje?
Tumpe nafasi amalize.
nikwambie kitu Agustino, nikwambie kitu Agustino, hakuna kitu kinachojifichaga ndani ya nyumba baba.
Niambie.
Achana tu na masuala ya marafiki, lazima mwisho wa siku nitajua, kwa sababu wewe ni wa kwangu. Kuna vitu tu utaanza, yaani kuna vitu tu unajua, hakuna mtu anaweza kuhudumia, mnavyosemaga si mwanaume anaweza kuhudumia nyumba mbili. Ipo tu siku mahali kuna mahali tu utalose, nitajua tu hapa kuna tatizo, nitachunguza na nitajua. Lakini je, nikija kujua alafu ni mimi ndo niliruhusu huo mlango, nitamlaumu nani? Mimi sioni kama kuna haja ya mwanamke kumsimangia mwanaume nataka nataka nataka, yeye akikosa. Alafu kuna hii kauli unakuta binti anasema nataka kuolewa na mwanaume mwenye hela. Wewe una shilingi ngapi? Kwa sababu ninachoamini kwamba umeletwa ndani ya nyumba kama mke, wewe ni kumsapoti yule mtu. Unavyosema nataka mwanaume mwenye hela, wewe una shilingi ngapi? Hicho ndo kinacholeta hayo yote kwenye familia za watu wengi za kisasa sasa hivi. Watu tumelelewa na wazazi, tunaona mama zetu walivyokuwa wavumilivu. Tumejifunza kuna namna mwanamke utatakiwa usimame, uoneshe ushirikiano. Baba, leo umeshindwa kunitengenezea hii simu, mimi nimekupa muda, imefika, umekuja kunisemesha polite language. Kuna kauli tunazipendaga sisi wanawake. Umekuja umeniambia vizuri Agustino, mi mke wako Anita Saidi. Natoa mfano.
Moto mfano kwa Salanje.
Agustino.
Kidogo kwa Salanje.
Salanje ni kama baba kwangu.
Sasa uko nami upande wangu unakuja kuni
Wewe si kijana bwana, naomba tuendelee. Nakupa sasa mfano. Umekuja umenisemesha vizuri. Kuna watu tunapenda kauli nzuri. Umenisemesha vizuri. Mke wangu, nilikuahidi 1 2 3, lakini naona bado mambo ni magumu. Mbona nitafungua moyo tu. Lakini ile biashara kuja kuniambia nimekosa bana, ile ulichokuwa unakitaka si nini? Hiyo sio kauli. Ili tuende pamoja na mimi niendelee kukunjua roho. Utanisemesha taratibu. Mwisho wa siku mbona utapata tu utanitengenezea.
Kwa hiyo asipokuja na kauli ya upole basi mkazo uko pale pale.
Inategemea sasa, kwa sababu bado naipenda nyumba yangu. Nitaonesha kukasirika as a woman, nitakasirika, nitareact, lakini mwisho wa siku tu nitaachilia mambo ataenda mwenyewe. Mwisho wa siku tu utaona aibu ukiwa kama baba, kutokana na ile respect ninayokupa. Ingawa utafocus, utafanyaje, inategemea na wewe ulivyo, lakini kikawaida, njoo msemeshe mwanamke kwa kauli nzuri, umekosa, mbona tunaelewa bwana, ni mradi tu tusiishi kibabe, lakini sio vizuri kuendana na mada mwanamke kukaza kusimamia kusimamia, utavunja ndoa yako mwenyewe. Sijui Filomena yeye anasemaje.
Sawa.
Hapo kaka Fanje,
Naam.
umegundua kwamba Anita amerudi kwenye kauli yangu ya kwamba mwanaume lazima aonyeshe kujali, eh?
Kwenye kujali ameongelea hiyo pointi.
Inategemea Filomena.
Akija na lugha nzuri, akiongea vizuri, mimi nitamuelewa. Kwa hiyo amerudi kule kule kwangu kwamba kumbe kinachotakiwa ni kuonyesha mwanaume anajali, hata kama ana uwezo basi aniambie kwa upole kwamba mke wangu
Nakumbuka uliongea pointi hiyo pia wakati uliopita. Kwa hiyo hiyo lugha ya kujali isipokuwepo, mkazo uko pale pale.
Isipokuwepo lugha ya kujali, ndio hiyo shida sasa inaweza ikatokea, lakini sasa ndo hapo tunaposema inategemeana na akili ya mtu.
Kwa hiyo mkazo upo, sio?
Kuna mwingine na kuna kila mtu kuna namna anaweza kureact na kuna kila mtu kuna namna anaweza akalipokea jambo na akalibeba, lakini kuna mwingine kubeba hilo jambo ndo hawezi, ndo yule anayehitaji kujaliwa. Lakini kuna yule ambaye anaona kama huyu jamaa yuko hivi na ameona hivi, basi poa, hamna noma, tutaenda hivi hivi kibishi, unaona eh?
Lakini inapendeza zaidi hata kama mwenzangu ana uwezo basi anisikilize, yani aonyeshe tu kwamba anajali zile nani shida shida ndogo ndogo ambazo mimi ninazo, japokuwa ndio kuna makubwa anafanya kama mume wangu ndani ya ndoa, lakini kuna yale mengine tu madogo madogo aonyeshe kwamba mke wangu naona na najali. Na mimi nisichoke kumwambia mume wangu kuna moja mbili tatu nahitaji kutoka kwako, lakini akisema kwa wakati huo mimi sina uwezo huo, ya nini kumkabia shingo mtoto wa mwanamke mwenzako?
Kwa hiyo utavunja ndoa yako kwa sababu hajakupa.
Sawa.
Siwezi kuvunja ndoa yangu, nitasikiliza, nitakaa niongee naye, nione mwanaume wangu anasemaje.
Tumerudi pale pale, tumerudi pale pale,
Lakini akionyesha ubabe, akileta ubabe mwingi, basi itabidi twende uwanjani kama nani, kama makamanda.
na utaenda naye kibabe.
Mimi natoka anaingia.
Unaharibu sasa Filomena, unaharibu. Hakuna nyumba inajengwa hivyo kwamba eti kushindana na mwanaume kiubabe, my dear, huwezi.
Naomba nirekebishe
Utashindana, mwisho wa siku utajikuta huwezi kushindana na mwanaume, nakwambia, kwa sababu mwanamke ni mwanamke tu.
kwa sababu
Utaweza ukajikuta eti kisa yeye anatoka kibabe, anakusemesha kibabe na unaongea kibabe. Haiendi hivyo Filomena, huwezi. Mwisho wa siku utasarenda tu, utasarenda tu, haiwezekani.
Filomena anasema kama ubabe ubabe. Sawa. Ni mawazo.
Inabidi tu wote muheshimiane.
Ni mawazo, ni mawazo. Tunajua mawazo ya mtu mmoja yanawakilisha wengine pia. Tunaheshimu mawazo ya mtu. Halo.
Halo Sanjay.
Karibu.
Asante sana. Mimi Tito Paul nimepita kwa upande huu.
Karibu sana.
Njoo.
Asante. Sasa mimi nilikuwa naongea tu kwa haraka kwamba kwani mnaishi kwenye nyumba moja alafu mpango ni tofauti au leno ni moja?
Unamaanisha nini?
Mlango ni mmoja.
Ni mke wako
Unamaanisha nini kwanza?
Namaanisha kwamba mipango si mke anaijua mipango, yani mimi na yeye si mwili mmoja na tunajua mipango tulionayo.
Hilo linaeleweka.
Hata kama ni mwili mmoja, kwani ukamoa? Ni mwili wako?
Sasa yani wewe yani mpango unaujua alafu
Kwani mwili wako, mwili wako mtoto?
Kwa hiyo unafanyaje?
Ni mwili wako huo?
Unafanyaje? Unafanya maamuzi gani? Inatokea sasa.
sasa itakuwa sasa tunima moja
Ndio hivyo.
hapa, umeshakaziwa na vipepsi umekula
Mshakazwa eh. Mwana umekuwa msanii.
na unaelekezwa ukutani.
na picha na bata tano.
Ndio tuambie Tito Paul, umekutana na waivi ameamua kukazia, akuelewi, aelewi somo, ni vipepsi ukimgusa, unafanyaje?
Narudi kwenye jina langu la zamani Rama. Naruhusiwa hata watatu wanne.
Hapo.
Basi bana.
Bwana sasa kama huyu
Hiyo ni moja, hiyo hapo
Basi.
tuna lengo moja alafu eti siku ya siku anazingua kwamba ile lengo tulitupe pembeni, na wakati tumekaza kwamba malengo yetu tuwekeze tufanye kitu fulani, alafu eti siku ya siku anakaza eti ili la kwangu hapa limebomoka, tulifanye kwanza hili lile, achana nalo.
tumemuelewa.
Sasa tunaniaje moja hapo? Ndege hawafanani hawa, hawawezi ruka pamoja.
Ai.
Lakini sasa hapo inabidi tufanye tu maamuzi mengine ya kiume.
Ai. Sawa.
Hapo nimemaliza.
Haya, haya, haya.
Haya, sawa, tunashukuru eh.
Naomba tumalize na huyo hapa.
Shalom.
Shalom.
Shalom, karibu.
Habari ya kufundisha wanaume na majukumu.
Safi kabisa, twende moja kwa moja.
Kwa kweli nimesikia mada inategemeana bana.
Kivipi?
Okay, utachukua maamuzi gani?
Hasa kama sina uwezo wa simu lakini ni mipango yangu labda ya kununua kufanya labda miradi yangu ina ulazima kufanana na mwanamke mwingine. Nitakuwa mwanamke anisikilize mimi, hatujaoana kwa ajili ya simu. Nimemuoa ili tuanze maisha. Na atakuwa apate upepo inayoenda hapa ndani.
Kwa hiyo utatumia.
Unaweza ukanisukuma nikanunua simu 400,000 jana unalala njaa wiki nzima, watoto na ramani ya kula au familia. Sasa ile njaa kuonyesha familia tunakosa hapa na unaambia simu 400,000.
Jukumu lako.
Ah, mtata bana huko anatupeleka takani kabisa.
Ni jukumu lako, ni jukumu lako.
Na hapa ni jukumu langu wakati nimepitiwa kwa yaani leo mwanamke aje kumiliki simu 500,000, mimi nasema kwa kiswaswadu usielewe majukumu yangu. Mimi yuko chini yangu. Saba na saba na mtata eh.
Kwa hiyo akikwambia hana furaha, hana furaha kwa sababu hiyo na akakukazia, unafanya maamuzi gani?
Mwanaume ni majukumu. Anikaziaje? Na yuko kwangu.
Anavaa bukta mbili, bukta mbili.
Yuko kwangu na yuko chini yangu.
Sasa amevaa bukta mbili na amelala.
Naomba unisikilize mtata kwanza niongee.
Achana na yuko achana na yuko chini yako.
Yuko chini yako.
Yeye amesha
Mtata naomba unisikilize bwana.
Ile yuko chini yako ni simu tu, yuko chini yako. Hiyo ingine yuko chini yako, yuko chini yake hiyo. Yuko chini yake.
Iko chini ya mwanamke hiyo.
Sasa umemlazimisha.
Mimi sitaki mtu hiyo iko chini ya mwanamke, iko chini ya mwanaume hiyo kitu bwana. Iko chini ya mwanamke. Useme iko chini yangu. Chini yako kivipi? Iko chini ya mwanamke, iko chini yake mwenyewe mwanamke hiyo.
Bana, mimi naomba tuondoke bana.
Ala. Unaniambia mimi iko chini yangu. Chini yako umepata vipi?
Mimi ni Fanuel John Fan J, kipindi Wanaume na Majukumu.
Peter Mzenji, Wanaume na Majukumu.
Upako Agostino, Sungura Mjanja.
Engineer Moses hapa, mwenezi.
Uwe na wakati mwema. Kesho.